Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele, Mwana Spoti linaanza kwa kutujuza kwamba vigogo Dar es Salaam Yanga Afrikani wavamia kambi, ni waja na msisitizo mpya Mwanza. Okay, bila kusahau katika ligi kuu bara leo ni Ruvu Shooting versus Azam Football Club ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, na hapa tunasema kwamba mbili za juu pointi hiyo ni Dar es Salaam Yanga African ikiwa na pointi 64, nayo Simba Sports Club ikiwa ina pointi 51 na alama 26, Yanga alama 26, Simba alama 25. Okay, hapa nasemaje? Chama Manula subirini, issue ya Shomari Kapombe show me the way iko hivi, ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau Yanga versus Simba, hilo ni kombe la Asaf siku ya Jumamosi Mei tarehe 28 saa 9 kamili alasiri katika viwanja vya CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Okay, ligi kuu Ulaya zaisha kiutamu. Okay, naam, De Gea naye awachana wenzake. Naam, hilo ni gazeti lako la Mwana Spoti. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wamiliki wa magari wakimbilia gesi asilia kukwepa bei ya mafuta. Okay, naam, hapa nasema kwamba ofisi ya msajili la wamani kwa kuvuruga vyama vya upinzani. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema shilingi 3.7 trilioni za jenga Tanzania mpya. Hiyo ni serikali yaeleza maeneo 7 nyeti ya utekelezaji wake, vituko vya tawala wa bunge wakidai barabara majimboni. Okay, naam, hapa nasema kwamba CCM Chadema wakaribisha maridhiano. Hiyo ni Dar to Dodoma, vyama vya Chadema na CCM kwa nyakati tofauti jana waliweza kukaribisha hayo maridhiano kwa nyakati tofauti tofauti hiyo siku ya jana. Huko nako RC yamtaka amuita house girl aliyefaulu. Huyo ni RC mtaka amuita house girl aliyefaulu. Huko nako ACT yatoa njia ya kudai katiba. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku, ndio ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Kafulila aagiza meneja Ruwasa Maswa aondolewe. Huku nako wachumi waanika faida nyongeza ya mishahara ni ya asilimia 23.3 iliyotangazwa na Rais Samia, wasema itachochea ukuaji uchumi, fedha hizo kuongeza mzunguko hadi ngazi ya mitaa nchini kote. Okay, naam, CCM nao ya kunwa mazungumzo ya Samia na wanasiasa. Okay, bila kusahau ACT Wazalendo yataka polisi wapokonywe nguvu. Okay, naam, katika habari picha hapa tunaona ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akiagana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika uwanja wa ndege wa Dodoma wakati akielekea Accra nchini Ghana kwa ajili ya ziara ya kikazi ya siku 3 siku ya jana. Okay, naam. Hapa Majira tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga yapunguzwa spidi, CCM Kirumba yalazimishwa sare na Biashara United. Okay, naam, Pablo naye alia na wachezaji Simba Sports Club. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndiyo gazeti ambayo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Chadema yaomba usalama.
Wa kina Lissu. Okay, hilo ni baraza za juu kila kona, kipaumbele mkandarasi wanawake na Chingwea Liwale, lami ya jarasimi mabilioni kulipa deni la makandarasi vivuko daraja Wami Kigongo na Busisi. Okay, hiyo ni katika mikakati ya ujenzi usipime ya shilingi trilioni 3.8 uwanjani. Okay, naam, katika yaliyomo utapata ACT mchakato katiba mpya ujenzi Oktoba. Okay, na mbunge alivyopiga sarakasi, taifa ni utapata katika ukurasa wa 3. Naam, Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Pablo sasa asikitishwa na uchezaji Simba, huko nako Yanga bado pointi 3 ubingwa, biashara egomea kubaki alama 1, Mayele Mpole ni vita. Okay, naam, Wamachinga ndo gazeti ambao nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba Mnyika aanika uimara wa Rais Samia katika demokrasia na masuluhisho ya kisiasa. Okay, naye Lusinde Shiuma wa Mbereta taharuki wa Machinga Dar es Salaam alaani vikali maamuzi batili ya viongozi wa shirikisho hilo la Wamachinga kutengua uongozi wa Wamachinga Dar es Salaam, huku viongozi hao wakionekana kujimilikisha shirikisho hilo na kufanya maamuzi pasipo kuzingatia kanuni na sheria za vyama vya ushirika. Amwomba RC Makala na Wizara ya Maendeleo kusimamia imara na kuchunguza kwa makini sakata hilo, kwani wapo baadhi ya viongozi wanatanguliza maslahi binafsi mbele pasipo kujali wavuja jasho. Okay, huyo ni Lusinde asema Shiuma wameleta taharuki wa Machinga Dar es Salaam. Naye shaka CCM ya unga mkono maridhiano ya kisiasa ili kuimarisha demokrasia. Naye Waziri Makamba atangaza fursa maonyesho Wizara ya Nishati. Okay, naam, napendeza. Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Mayele atetema tena mbele ya Biashara United. Huku nako Serengeti U17 washinda kwa kishindo kule nchini Kameruni. Naye Mayele Simba wajiandae Mwanza. Okay, salamu zimefika. Habari Leo Afrika Mashariki ndilo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba CCM kuendeleza maridhiano kuimarisha umoja. Naye Nape aonya wakandarasi mkongo wa taifa. Naye Mbarawa ataja mikakati miundo mbinu ikuze uchumi, hivyo mabilioni kutumika ujenzi wa SGR, barabara, usafiri wa anga kuimarishwa. TPA kutumia bilioni 750 kuboresha bandari ya vuna bilioni 889 ya mizigo. Okay, naam, Rais Samia naye yuko Ghana kupewa tuzo. Ni vipi taifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Nayo Chadema ya Goma kutoa maoni kikosi kazi cha Samia. Naam, TAMISEMI nayo yatoa maagizo mikopo barabara za mitaa. Okay, naam, naye Dr. Mpango aeleza mbinu Afrika ijitosheleze kwa chakula. Aha. Naam, kwenye kilimo mauzo maharage ya Tanzania EAC yafika dola milioni 193. Hiyo ni mauzo ya maharage ya Tanzania East Africa, Afrika Mashariki yafika dola milioni 193. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Tadeo Lwanga aachwa Uganda Clean. Okay, naam, Shime naye atoa ushindi kwa Watanzania. Okay, naam, Yanga ubingwa ule. Naam, hapo tukimwona ni striker mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga African Fiston Mayele upande wa kulia akiwania mpira dhidi ya beki wa Biashara United Abdul Mahdi Mangalo wakati wa mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Za jana timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Na TFF walia Serengeti Girls kudhalilishwa ni vipi? Taifa utaipata ndani kabisa kwenye gazeti lako hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba CCM Chadema ya watuliza wanachama, vya wataka kuwa na subira wakati mazungumzo bayana yao yakiendelea. CCM yasema Rais Samia ameonyesha dhamira ya dhati ya kuwa na maridhiano ya kitaifa na lengo ni kujenga nchi yenye umoja, mshikamano na maendeleo ya wote. Okay, hivyo CCM Chadema ya watuliza wanachama. Naam, Rais Samia naye aanza ziara ya kikazi ya siku 3 kule nchini Ghana. Okay, naam, ACT Wazalendo nayo yatoa mapendekezo 6 katiba mpya. Naam, na wamachinga wajipanga upya, makamu mwenyekiti Shiuma Taifa apigwa chini, achaguliwa mwingine. Uongozi wa DSM wavunjwa, wateuliwa wengine. Sakozi ya Dar es Salaam njia ni panda. Okay, Taifa Leo kiundani utaipata katika kurasa wa 5. Jamvi la Habari tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa, nalo linatujuza kwamba Serengeti Girls yafanya kweli, yatanguliza mguu mmoja kombe la dunia kwa kuichapa Kameruni bao 4-1. Naye Franco Pablo Franco, mambo magumu ndani ya Simba Sports Club. Okay, kunako kiungo wa Aseki Aziz Ki ajipeleka Simba. Huyo ni mchezaji huyo raia wa Burkina Faso, anasimamiwa na mfanyabiashara Idris Diaro ambaye kwa sasa ni rais wa shirikisho la soka la Ivory Coast FIA. Okay, soka la Ivory Coast. Okay, na huyo ni kiungo wa Aseki Azizi ajipeleka Simba Sports Club. Uhuru kweli daima no ndio nalo gazeti nalo katika ukurasa wake wa mbele linatujuza kwamba baba adaiwa kuua wawili akiwemo mkewe wakiwa baa. Hiyo ni polisi kanda maalum ya Tarime Rorya inamshikilia mkazi wa kijiji cha Kewanja tarafa ya Ingwe Tarime mkoani Mara Samueli kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili akiwemo mkewe wakiwa baa. Okay, naam, inasikitisha. CCM nao yavutiwa Rais Samia kuimarisha demokrasia. Okay, hiyo ni katika kuyaridhia anayofanya majadiliano na vyama vya siasa. Yaelezwa hatua hiyo ni yenye kujenga amani, haki na maridhiano. Okay, naam, kunako tozo mpya shangwe madereva bajaji na boda boda. Okay, hiyo ni tozo mpya. Hapa anasema kwamba mbunge aluka sarakasi akiomba barabara jimboni. Naam. Okay, napendeza. Chadema nao ADC wampongeza. Naam, Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba 64 point iliyovuna Dar es Salaam Yanga African katika mechi 26 za ligi kuu bara. Huko Jesus kuamua hatima ya Manchester City ni ikiwa atatimka Manchester City. Kwa hiyo mshambuliaji huyo Gabriel Jesus. Okay, kunako ubingwa wazidi kunuka Dar es Salaam Yanga African nayo City Liverpool zilivyoedogesha ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Okay, Shime nayo kuridhisha ubora wa Serengeti Girls. Okay, naam. Jamhuri ndio gazeti ambayo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ifumuliwe, hao ni wadau wadai idara ya uvuvi nchini imeoza, wasema kuna mtandao wa mapapa unaofadhili uvuvi haramu. Hivyo wamuomba Waziri Mashimba Ndaki kuifumua idara nzima. We mwenyewe atangaza vita, operation maalum ya anza. Okay, na Mape nasemaje? Nape asema sheria ya habari inabadilishwa mwaka huu.
Okay, hiyo ni Waziri Nape amesema kwamba sheria ya habari inabadilishwa mwaka huu. Huku nako utata ununuzi magari TALGWU, hiyo ni fedha za gari la katibu mkuu zilizotosha kununua jipya, lakini likanunuliwa la mtumba, hivyo la kutwa lina kadi mbili zikionyesha limetengenezwa mwaka 2015. Katibu mkuu asema hakumbuki mchakato wa ununuzi ulivyofanyika, hivyo asema wananunua magari ya mtumba kwa sababu wao si serikali. Okay, utata ununuzi wa magari TALGWU. Naam. Hapa nasema Jamhuri upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma inatujuza kwamba ni mshike mshike Liverpool versus Real Madrid. Okay, hapa ni wagombea wenza, ni utetezi wa kimikakati, bila kusahau Mwanza patamu ni Yanga safi ila Simba. Okay, naam. Hawa ni watani wa jadi. Raia Mwema Muungwana ni kitendo, ndilo gazeti ambalo linalo Jumanne ya leo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mawaziri vinara wa uongo hawa hapa. Hawa ni mawaziri vinara wa uongo hawa hapa. Okay, katika habari picha hapo tunamuona ni Omar Kipanga, Godfrey Msongwe naye Patrobas Katambi. Okay, hiyo ni Spika Tulia ametoa tena mwongozo kwa mawaziri na manaibu wao kuhusu kujibu maswali kwa usahihi na ukamilifu baada ya kuleta kujibu maswali wanapokuwa wanaulizwa pale bungeni. Okay, naam. Hapa nasema mwanzo mpya CCM Chadema yataka subira ya maridhiano. Mnyika asema tumeingia mazungumzo kwa tahadhari. Okay, katika habari picha tunamuona hapa ni Shaka naye Mnyika. Naam, Jaji Matungi hapo polewa. Okay, adaiwa ana mhujumu rais. Huyo ni Jaji Matungi apopolewa, adaiwa anamhujumu rais. Raia Mwema Muungwana ni kitendo, kurasa zake za nyuma linaanza kwa kutujuza kwamba Pablo Martin Nabi waumizana kichwa naye Mayele mpole jino kwa jino. Okay, naam, Tanzanite yakaribia kucheza kombe la dunia, nao Nigeria, Ghana nazo ukingoni kufuzu. Okay, Tanzania Daima, sauti ya watu, ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba bilionea Radwa agonga mwamba. Okay, Tanzania Daima kurasa zake za mbele bado inatujuza kwamba Mwamposa awaibua maaskofu, Chadema ya mlalua msajili, watia mguu sakata la NCCR Mageuzi. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako CCM maridhiano hayaepukiki, nao ACT yabadili gia angani. Okay, Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, kwenye habari kuu linatujuza kwamba Serengeti Girls yatanguliza mguu kombe la dunia. Huko nako Pablo da Simba imechoka aisei. Naye Rais Samia mgeni rasmi miaka 30 ya Sugu. Oho. Okay, naam. Daily News kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, na unatujuza kwamba Yanga close in on 28th league title. Okay, Shime don't celebrate it. It is far from over. Okay, The Citizen ndio gazeti ambayo naro mezani katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba we are the workers, trillions will go next financial year. Okay, so some trilioni 3.728 trillion or over 96% of the Ministry of Workers and Transport's inter budget will be dedicated to development project in the Financial year. The story can get on page 2. Kunako ACT Wazalendo offer 6 point plan to restart katiba process. Na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kupata vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.